Rais John Magufuli amewataka wawekezaji kutoka nchini Afrika Kusini kuwekeza nchini hususan katika sekta ya madini, akiamini kwamba mikataba ya kibiashara inayoingiwa baina ya wafanyabiashara wa pande hizo mbili itanufaisha nchi zote, tofauti na mikataba mingi ambayo Tanzania ilisaini huko nyuma na makampuni mbalimbali. Tujiunge na Kisa Mwepiana kwa taarifa kamili.
Rais Magufuli amewaambia wafanyabiashara wa Afrika Kusini kuwa Tanzania ni nchi yenye vigezo vyote kwa mwekezaji mwenye nia ya kufanya biashara nchini kutosita kuwekeza, ikiwemo kuzungukwa na nchi ambazo hazina bahari, kuwa na soko kubwa la bidhaa zinazozalishwa viwandani kutokana na mazingira yake ya kijiografia pamoja na utulivu na amani. Kwa upande wake, Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amesema nchi yake ina kila sababu ya kuongeza ushirikiano wa kibiashara na Tanzania na kwamba katika kutekeleza mkakati huo wa kuongeza uwekezaji nchini watazingatia biashara zinazofanywa baina ya nchi hizo mbili ziwanufaishe kwanza wananchi wa nchi hizo.
Our country has put in place stable and predictable economic policies and investment regime that are friendly to investors. They are comparable to any that an investor would enjoy in almost all the hot spots of investment flows in the developing world. They are favorable fiscal incentive.
Our working together helps us to be there to participate in developing our own countries, plus our neighbors and the continent. I think South Africa, Tanzania stands a good chance to be the winners of the race.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa hapa nchini kupitia vyama vyao wamesema wangependa kukuza biashara zao kwa karibu zaidi na wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini wenye ujuzi zaidi katika sekta nyingi ambazo Tanzania bado iko nyuma.
We as businessmen and women would like to see the dream of a continental free trade area being achieved. However, in order for this dream to be realized, it's important that our two private sectors, whose success depends on a large market, provide every support to our leaders.
Anayetaka kuja kuwekeza kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda nchi jirani, Tanzania ndio mahali pake. Tuna bandari na tuna miundombinu ya reli na barabara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupendelea kijiografia, tuna mambo yote yanayotakiwa kwa ajili ya uwekezaji.
Shirika lina leseni za utafiti, prospecting licenses zaidi ya 25 nchi nzima. Sasa kwa sababu ya matatizo ya kimtaji tukasema hii nafasi kama shirika kuweza kutafuta wawekezaji wa kuingia nao bia na kuweza kusaidia katika kuendeleza swala zima la utafiti wa madini na hatimaye kuyachimba.
Kabla ya kuanza kwa mkutano huo, nyimbo za taifa zilipigwa.